Watoto wanakula ugali hapa kama kawa, eh? Makofi. Makofi. Naitwa Kariata Deodatus Joy, ni mratibu wa shirika la Utoto Mtakatifu Yesu jimbo la Tanga, pia ni katibu wa chama cha kitume cha Catholic Workers Movement jimbo la Tanga. Tuko mahali hapa siku ya leo kuwatembelea watoto wenye mahitaji wa kituo cha Casa della Famiglia almaarufu Nyumba ya Furaha. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa kushirikiana na watoto wa Utoto Mtakatifu jimbo la Tanga, hasa watoto kutoka parokia Mtakatifu Teresia barabara 20 na chama cha kitume cha Catholic Workers Movement pia cha Mtakatifu Teresia barabara 20. Tumekuja kwa ajili ya kutafakari pamoja fumbo la Pasaka, lakini pia kusherehekea pamoja sikukuu ya Pasaka ambapo Kristo ameshinda mauti, Kristo amefufuka katika maisha yetu. Kwa hiyo katika ushindi huo tumeona bora tuje kuungana na watoto wa Casa Della hapa ambao wana mahitaji maalumu, ili kwa pamoja tuweze kufurahi pamoja, kusherehekea pamoja, kula pamoja, basi kubadilishana mawazo na kuwapa kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia. Watoto hii inawafundisha wanapaswa kuwa wakarimu, wanapaswa kuwa watoto wenye upendo, kwa sababu unatakiwa ujitoe, kwa sababu upendo hauna kipimo. Kwa hiyo tunapowaleta watoto hapa, tunawafundisha watoto katika maisha yao wanapaswa kujitambua, kujielewa na kujikubali na kuona umuhimu wa kuwasaidia watoto wenzao. Kwa sababu watu wengi sana wanaishi katika mazingira magumu, watu wengi wanaishi katika mazingira ambao wanahitaji msaada. Sasa wanapokuja mahali hapa, wanakaa na watoto, wanacheza pamoja, wanakula nao pamoja, inawafundisha angalau kuweza kujielewa na kujitambua na kuweza kutoa misaada kwa watu wengine. Lakini wazazi pia ni nafasi kwao kuwaruhusu watoto ili watoto wajijenge katika upendo, wajijenge katika imani, wajijenge katika kuweza kuwasaidia watu wengine na watu wenye mahitaji mbalimbali. Niwaambie Wakristo wote kwa pamoja na watu wenye mapenzi mema kwamba kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia basi amekupa ili uwape watu wengine pia. Kwa kile kidogo unachokipata, jitahidi kuwasaidia wengine wenye mahitaji. Mwenyezi Mungu anapokupa kitu fulani, ana maana kwamba wewe uwe mkono kwa mtu mwingine. Kwa hiyo vitu vingi tunavyo, tusipende kung'ang'ania tu, tusipende kujimilikisha tu, yani tuone ambao wana mahitaji mbalimbali na twende tukawasaidie. Kwa sababu tunapowasaidia tunapata neema Mwenyezi Mungu, tunapata baraka Mwenyezi Mungu.
Na tunapata tuzo mbinguni kwa sababu tunajiwekea hazina njema mbinguni.
Majina naitwa Adelina Projestus Kabanza, kwenye kikundi cha UWAKATA mimi ni mweka hazina. Tumeona Pasaka isiishe kabisa kabla tuweja kujumuika na watoto wetu. Kwa hiyo tumeamua kwamba kikundi chetu pamoja na watoto wetu watoto Mtakatifu wa Yesu barabara 20 tumejumuika kwa pamoja, tumekuja kuwaungana na sisi watoto wetu wa kituo hiki cha Kasa. Tunapoguswa sio kwamba ni mara moja mara mbili, tunatembelea kila wakati. Hii hapa ni mara ya 4. Kwa tumeenda kwa wazee, tumeenda kwa watu wahitaji wa majumbani, tumesaidiana yani wahitaji mbalimbali. Kuna watoto ambao wako majumbani pia ni hawana walezi, pia tumeshaenda kuwaona, tumeenda kuwaona wazee wa mitaani.
Naitwa Sister Irene Kafuka, ni mlezi wa watoto wa kituo cha Nyumba ya Furaha. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya ujio wa watoto wa Yesu pamoja na walezi wao kwa kipindi hiki ambacho wamekuja kumshukuru Mungu kwa mema mengi aliyowajalia, lakini ni sehemu ya kufuka pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Tumefurahi kwa ujio wao, tumeguswa kwa ujio wao, kwani wametambua watoto hawa ambao tunawalea ambao ni watoto yatima, ni wahitaji, wanatambua upendo wao na mchango wao. Nasi kama walezi wa Nyumba ya Furaha ambao ni masista kwa jina Familia Takatifu, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu na kuiambia jamii kwamba kusaidia watoto ambao ni uhitaji ni sehemu mojawapo ya kuchota baraka kwa Mwenyezi Mungu. Tuko pamoja nao kwa njia ya sadaka zao wanazojitolea, lakini yoyote mwenye mapenzi mema tunamwalika kwenye kituo chetu aweze kuwa pamoja nasi kwa chochote kile anachoguswa, iwe ni katika kile Mungu alichomjaliwa, iwe ni katika kauli yake, basi ni sehemu mojawapo ya kutusaidia sisi kuimarisha, kuendeleza kazi ya utumishi kwa njia ya kuwasaidia watoto ambao ni wahitaji.
Gaudensia Laurent Chambusi ni mweka hazina wa shirika la Utoto Mtakatifu wa Yesu, pia ni mlezi. Siku ya leo tumekuja huku kwa ajili ya kufanya matendo ya huruma. Matendo haya ya huruma yanatufundisha sisi watoto kujitoa kwa wenzetu na yanatufundisha pia kuwa na upendo. Maana hata ukiangalia Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa akila na maskini. Hiyo ni ishara mojawapo ya upendo. Kwa hiyo hata na sisi tumekuja huku tujumuike na watoto wenzetu ili kudumisha upendo na kufurahia pia. Matendo haya yatakuwa ni endelevu. Kadiri Mungu atakavyotuwezesha tutajitoa, na si kwa watoto tu, hata kwa wazee, mapadri wazee, wote hivyo. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana siku ya leo, nimesherehekea, nimecheza, nimeshiriki na watoto wenzangu, nimefurahi.
Mimi nafasi yangu ni mwenyekiti wa Utoto Mtakatifu. Majina naitwa Joel Joseph, natokea parokia Mtakatifu Teresia. Katika matendo haya ya huruma, sisi hatujaishia hapa, bado tunaendelea, tutawatembelea wazee wasiojiweza na wengine. Nimekuja hapa kwa watoto wenzangu, nimejisikia furaha, nimejifunza kutoka kwao na wao wamejifunza kutoka kwetu.
Naitwa Karen Respiasti Mzigize, ni mwenyekiti wa Utoto Mtakatifu wa Yesu kigango cha Mtakatifu Vincent wa Paulo Mbugani. Leo hii tumekuja hapa ili kuja kuwafariji watoto wenzetu ambao ni yatima, na tumejifunza mambo mengi sana, na pia tunatakiwa tuwe na upendo kama hivi kuja kujitoa, na pia tusiishie hapa tu, tunatakiwa tuende sehemu mbalimbali kama kwa wazee, maskini, watoto wasiojiweza na hawa mayatima, tuje hapa pia kuwafariji na tuwape upendo. Nashauri wazazi, walezi, ndugu, jamaa na marafiki wenye uwezo waweze kuja waende sehemu mbalimbali ili kwenda kuwafariji watoto wengine au watu ambao hawajiwezi. Maana yake inaleta upendo katika watu.
Mtakatifu.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu daima. Usafi kwa Yesu, usafi kwa Yesu, usafi kwa Yesu. Tumeupata, tudumishe haki, amani na upendo. Watoto wa nyumba zote, njooni tuungane, tuwalilie wazazi chozi la damu, tupaze sauti zetu kwa machozi na kwikwi.
Kia haki na malezi bora tumenyang'anywa, urithi wa maadili tumefutiwa. Oh dunia, dunia, oh dunia unatutesa. Oh dunia, dunia, mbona upendi watoto? Oh dunia, dunia, dunia usea nini? Oh dunia, dunia, dunia unatutesa. Oh tukirudi toka shuleni madaftari hamkagui, eti kwa kuwa mmechoka burudani mwatuwekea. Video mnazowasha ni za vita na mauaji, au mikanda iliyorekodiwa Sodoma Gomora. Hamkumbukia kuwa mnayafuta ya darasani. Urithi gani mnatupa wazazi wetu? Urithi gani